Mtazamaji ambao unatutizama hivi sasa, hii ni Smile FM Radio 95.3 pamoja na Smile TV 95.3 kwenye YouTube channel, na kama utapenda uta subscribe kwenye channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na vitu mbalimbali ambavyo vinatokea ndani ya mkoa wa Manyara na nje ya mkoa wa Manyara. Kama kawaida kwenye meza hii huwa tunawaalika wale watu ambao wameacha alama kwenye taifa na katika mikoa mbalimbali ambao wameacha alama. Na siku ya leo niko na mwamba mmoja ambaye atajitambulisha kwa jina lake kwenye kitambulisho cha NIDA anasoma nini. Lakini mimi naitwa Jamal Mteri, nitakuongozea matangazo haya na yako mambo saba ambayo utaweza kuyafahamu kuhusiana na huyu mwamba ambaye leo niko naye hapa. Na si mwingine, mimi namtambulisha kwa jina la Emmanuel ama Ima Entertainment, ambaye alipata nafasi ya kuweza kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 na alizimaliza vizuri, na kama watu wote tuliweza kushuhudia jambo la kitaifa ambalo lilifanyika ndani ya mkoa wa Manyara, ambapo tulipewa heshima kubwa, na pia vile vile Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuja kuhitimisha, na kijana huyu alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao waliukabidhisha Mwenge wa Uhuru, na niko naye hapa leo napiga naye story. Emmanuel, mambo vipi?
Poa kabisa mkuu, nipo poa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Yeah, kwenye kitambulisho cha NIDA tunakufahamu kama Emmanuel, na japokuwa yako majina mengi kutokana na shughuli ambazo unazifanya, na nikupe pongezi sana kwa kuchaguliwa kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Najua halikuwa ni jambo dogo.
Nashukuru sana. Yeah.
Yeah, hebu tuambie Emmanuel, yeah, ukitupa background yako kwa ufupi kwamba wewe ni nani, ulisoma wapi na ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kuchaguliwa kukimbiza Mwenge wa Uhuru, aliyekuwa wako vijana wengi ambao ni kama wewe, lakini wewe ndio umepewa nafasi. Huu mchakato unakuwaje mpaka anapatikana mtu kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 na miaka mingine?
Nishukuru sana kwanza Smile FM kwa kuliona hili na kuniita tukawa pamoja katika interview jioni ya leo. Binafsi kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kujalia sisi afya njema na kumaliza jukumu hili kubwa ambalo tulikabidhiwa na taifa la kuweza kukimbia na Mwenge wa Uhuru kuangaza ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana bara na visiwani. Kipekee mimi kwa majina yangu kama ulivyoweza kunitambulisha, naitwa Emmanuel Jackson Hondi, ni mzaliwa wa Babati mjini na ni mkazi wa hapa. Kwa hiyo kiufupi mimi ndo Emmanuel na ndo nilipata dhamana na nichukua nafasi hii pia kushukuru serikali yetu ambayo inaongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuniamini na mimi pamoja na vijana wenzangu ambao tulipewa dhamana hiyo kwa siku 196 ndani ya halmashauri zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye tumemaliza salama. Tuna kila sababu ya kushukuru serikali, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila sababu. Asante sana.
Ni kwa nini wewe ulichaguliwa na mchakato huu unakuwaje mpaka mtu anapatikana? Kuna fomu maalum watu wanajaza kwenda kuomba ama inakuwaje?
Cha kwanza, kwa mwongozo wa uombaji wa nafasi hizi, panapo uzinduzi wa mbio za mwenge kwa mwaka husika na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka husika, huwa kuna utaratibu wa kutoa mwakilishi mmoja katika hiyo mikoa miwili. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi kama mkoa wetu wa Manyara, na nafasi hiyo ilikuwa wazi na kila kijana tulihusika kwa namna moja ama nyingine kuomba maombi ya kukimbiza mwenge. Nilichukua, nikaomba, nikatouch na CV zangu, lakini pia kafuata mchakato na hatimaye mchakato baada ya kukamilika tukapata uteuzi wa kuwa mmoja kati ya wakimbiza mwenge wenzangu sita ambao tulipata dhamana hii ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru.
Changamoto ni zipi mnapokuwa kule, kwa sababu mnakutana na watu wenye tabia tofauti tofauti na vijana wa kutoka maeneo mengine? Ni vitu gani ambavyo huruhusiwi kuvifanya ukiwa kule?
Kiuhalisia mimi sikupata changamoto na sikuziona, maana ni jambo kubwa la kitaifa, ni jambo la kizalendo. Tulienda kufanya kwa moyo na tulifanyiwa vetting, kwa maana ya kwamba mpaka tupewe dhamana kukimbia na chombo, kwani vijana wote ambao tulikuwa tuna akili timamu tunatambua jukumu ambalo tuliopewa la kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, hasa tukiishi falsafa yenyewe ya Mwenge wa Uhuru, tudumishe upendo, amani, mshikamano. Tulifanya hivyo hatimaye tukalikamilisha salama.
Okay, mwenge huo unadhuru maeneo tofauti tofauti. Ratiba yake huwa mnaipanga usiku kwamba kesho tutaenda sehemu fulani, au inakuwa ni ratiba kabisa iko maalum tangu kipindi ambacho mnaanza kukimbiza Mwenge wa Uhuru?
Ratiba, mwenge unaratibiwa, kwanza tufahamu mwenge unaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa kupitia wizara hii ya idara ya vijana, ambayo ipo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo ratibu, issue zote za uratibu ipo chini ya wizara. Kwa hiyo ratiba za mbio za mwenge huwa zinaandaliwa kabla ya mwenge wenyewe kuanza, na ratiba hiyo inatumwa kwenye halmashauri na mikoa. Kwa hiyo wanakuwa na ratiba kwa ujumla kwamba tarehe fulani mwenge utakuwa katika mkoa fulani na utakaa kwenye mkoa kwa siku kadhaa, na baada ya pale utatembea kwenye halmashauri kadhaa kwa kilomita ngapi, na utatembelea labda miradi mingapi. Kwa hiyo ratiba iko hivyo. Kwa hiyo ni ratiba ambayo iko imeandaliwa kabisa. Yeah.
Na mmefanikiwa sana kwenye masuala ya Mwenge wa Uhuru. Kwa mfano mahali ambapo mnafika mnakuta labda miradi haijakaa vizuri, nasikiaga kuna maneno maneno yanakuwepo kwamba ili mradi uweze kupita sijui inakuwaje ama hiyo ikoje?
Cha kwanza
Kwamba mkifikisha kwenye kupitisha mradi mnafika mnaanzaje kukagua mpaka kuhakikisha kwamba mradi huu unapita?
hayo ni utaratibu tu ambao kila mtu anaufahamu. Mwenge unamulika ambapo labda kuna changamoto au kuna dosari yoyote, na watu wote tunaenda kule, kila mtu ana professional zake. Kuna watu wa professional manunuzi, maengineer, kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo tunakagua miradi kwa lengo la kwamba kuangalia vimekidhi vigezo, thamani ya fedha kwenye mradi husika ipo. Ya kwa kikubwa kazi inafanyika na miradi mingi kwa mwaka zaidi ya miradi 1400 yenye zaidi ya trilioni kadhaa 5.3 kwa hiyo imezinduliwa. Kwa hiyo ni tunaangalia namna gani mwenge unafikia miradi mingi, lakini pia unaenda moja kwa moja kwa wananchi. Yaani unafika moja, yani kwenye vijiji kwa vijiji, kata kwa kata, yani mwenge unaenda moja kwa moja kwa wananchi, miradi ambayo serikali inafikisha fedha nyingi, na ndio huko huko tunapofikia.
Mwenge wa Uhuru umezunguka nao kwa hizo siku zote, unadhani kuna haja ya Mwenge wa Uhuru kuendelea kuwepo? Yani Mwenge wa Uhuru una umuhimu?
Ya, kama nilivyosema awali, yani Mwenge wa Uhuru unachochea maendeleo, unadumisha umoja, ushirikiano, amani, unakutanisha watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia Mwenge wa Uhuru ni tunu ya taifa, uliasisiwa na baba wa taifa tangu mwaka 1961. Kwa hiyo ni chombo ambacho kama taifa na kama taifa tutaendelea kuliishi, kukizingatia, na ni wajibu wetu kukilinda. Kwa sababu ni tunu yetu ya taifa. Na Mwenge unafanya majukumu makubwa sana. Kwa mwaka mmoja kuzindua miradi na fedha nyingi za serikali ambazo ni zaidi ya trilioni 5.3, ni fedha nyingi sana ambayo kiuhalisia serikali imepeleka moja kwa moja kwenye miradi ya maendeleo, kwa maana sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu, miradi ya maji. Kwa hiyo kiuhalisia ni fedha nyingi ambazo zinapelekwa. Kwa Mwenge wa Uhuru unafika na unakuwa unaenda direct kuhakikisha unaenda kwa miongozo, labda ihakikishe miradi ya maji imewafikia wananchi, miradi ya elimu imezinduliwa. Kwa hiyo kiuhalisia unafanya kazi kubwa sana. Yaani unafanya kazi kubwa sana kwenye nchi.
Okay, kwa ufupi labda unaweza ukaelezea miradi mikubwa ambayo wewe ilikushangaza ambayo ulifika ukaikuta walau miradi mitatu au minne au ambayo unaikumbuka.
Kiukweli tumetembelea miradi mingi na ni miradi mingi hasa kimkakati ambayo inaendelea. Kwa mfano ukiongelea miradi ya maji ambayo na kinachonishangaza na ninachojivunia nchi yangu, yani serikali imewania kumtoa ndoo mama kichwani. Kwa si kama zamani ambapo tulikuwa malalamiko ni mengi, changamoto ya maji. Sasa hivi kila sehemu, vijiji kwa vijiji, RUWASA wanafikisha maji. Tumezindua miradi mikubwa ambayo huwezi tegemea kama kuna miradi kama ile. Kwa gharama nafuu kabisa Tanzania wanapata maji. Kwa ni miradi mikubwa kimkakati ambayo serikali inaendelea kuboresha kwa ajili ya wananchi. Lakini pia madarasa, sisi tumesoma kwa miaka miwili mitano nyuma, ukiangalia mitano nyuma, yani miundombinu ya madarasa au majengo yalikuwa ni tofauti na sasa hivi. Tumezindua madarasa yenye, yani madarasa ya mifano, hata nyumba yako kuishi inaweza kuwa isiyo hivyo. Unakuta madarasa yana aluminium, yana tiles, yana feni, yana AC, yana tofauti yani.
Ni tofauti sana na miaka ile ya zamani.
Kwa hiyo ni serikali imefanya kazi nyingi sana, na hicho kitu si mijini tu, vijijini ambapo kwa ndani, yani unakuta ni kilomita nyingi sana.
Ndani kabisa.
Kwa hiyo wananchi wanajivunia sana. Kwa hiyo serikali imefanya kazi kubwa, imeboresha miundombinu bora, yani kabisa, ni kabisa tuna kila sababu ya kujivunia.
Na ni jambo gani ambalo huwezi kulisahau katika safari yako ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru mpaka kuukabidhi, kwamba hichi mimi siwezi kukisahau? Yani kulikuwa kuna raha tu muda wote, Hakuna wakati kulikuwa kuna shida na matatizo?
Hamna changamoto yote kubwa, maana hii kazi ni ya kizalendo, ni ya moyo, lakini kitu ambacho sitokisahau ni nafasi kubwa ambayo mimi taifa lilinipa. Siku ya kwanza nimepata nafasi ya kwamba nimeteuliwa kuwa mmoja wa wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa.
Kwa ilikuwa ni raha tu, hakukuwa na shida hata siku moja.
Kiukweli yani nilikuwa nabeba, yani nilijiwaza yani ni mtu mmoja, yani nimefunguliwa milango mingi sana. Kwa nini mimi ndo kama najiuliza, lakini pia nilikuwa na yani nilimshukuru Mungu, nilisali sana kwamba Mungu nahitaji rehema zako katika hii kazi, sijui ninachoenda kukutana nacho, kwa hiyo nilijitoa, lakini sikuwahi kupata changamoto.
Kwa hakukuwahi kutokea changamoto yoyote, labda hata kupishana na mtu, kugombana na watu, marafiki zako kwamba mmekutana?
Kwanza ukiwa na tunu ya taifa Mwenge wa Uhuru, hivyo vitu huwezi kukutana navyo. Uhalisia mkubwa sana. Mwenge unarejesha matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali palipojawa na chuki. Kwa hiyo unaibeba falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba changamoto kama hizo ukaenda yani kuvi nje, nitakuwa kwamba wewe mwenyewe huishi falsafa ya Mwenge wa Uhuru.
Okay, hii shughuli inakwenda, kuna some amount ambao mnapata kama kifuta jasho ama ni mnakwenda mnafanya kizalendo tu, hakuna chochote, mnakimbia kutwa nzima na hamna kitu chochote ambacho unapata?
Yeah. Si huwa Watanzania tuna tabia kwamba unapofanya chochote lazima yani upongezwe kwa lolote. Kwa hiyo serikali ilikuwa ina nafasi yake ya kufanya, kwa sababu mimi nilitumikia taifa kwa sehemu yake.
Kwa uko vizuri kwa ujumla hapo tu.
Kwa hivyo vitu vingine ni siri ya mimi na bosi wangu.
Utaki kuwaambia kwamba ni nini ambacho umepata, lakini uko vizuri tu kwa ujumla.
Yani kiuhalisia yani sio nipo vizuri. Unapofanya jambo lolote kuna wakati mwingine lazima upongezwe kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo serikali imefanya kwa sehemu yake kubwa, mimi naishukuru. Kwa vitu vingine ni siri tu kwamba nimepata nini, lakini kiuhalisia ni naishukuru sana serikali.
Wakati unakabidhi mwenge nilikuona unampa mkono Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Ni mara yako ya kwanza ama ile ni mara ya pili?
Ni mara ya kwanza kumshika mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni mara ya kwanza. Okay.
Mimi yani nikiri tu kwamba ilikuwa nilijisikia furaha sana, maana unapofanya jukumu kubwa alafu mwisho wa siku jukumu hilo kwa niaba yake yeye mwenyewe pia anatambua kwamba yani kazi ambayo alitutuma tumeifanya kwa weledi mkubwa na tunaenda kuikamilisha kubwa.
Nataka ushare na sisi usiku wa tarehe 13 ulikuwa unajisikiaje? Tarehe 14 ndo unakuja kukabidhi ndani ya mkoa wako.
Safari ilikuwa ni ndefu.
Usiku wa tarehe 13 mimi nataka kujua exactly ulikuwaje kwa upande wako.
Safari ilikuwa ni ndefu toka kuanza tarehe 1 Aprili. Ilikuwa safari ndefu sana, ni safari na mambo mengi mengi mno, kukimbia siku zote 196. Ilikuwa safari yani safari moja ambayo ilikuwa ni kubwa kweli yani, na ni ndefu.
Usiku wa tarehe 13 ulikuwaje?
Sasa hiyo siku tunajaribu kuwaza kwamba zile siku zote ndo kweli zinaisha kesho. Kwa hiyo hata sitamani kulala, hata kabidhi mwenge nyumbani, najisikia furaha sana sana, yani nilikuwa najisikia kama kuna mzigo ambao kama ni mzigo ambao kiukweli nimefika kilele kwa heshima.
Na nakwenda kukabidhi nyumbani. Umeutua kwa heshima. Ilikuwa ni hiyo siku. Okay, na baba na mama walikuwepo wakati una uwanjani pale wakati unakabidhi?
Mama alikuwepo.
Mama alikuwepo.
Yeah, mama alikuwepo.
Okay, na vipi ulifanikiwa kuonana naye baada ya hapo ama mliondoka kwenda mahali na mlikutana baada ya siku kadhaa?
Yani nilionana naye na nilisalimiana naye, yani kiukweli nimshukuru pia, amekuwa sehemu moja kunijulia hali mara kwa mara, kuniombea sana. Kwa hiyo alifarijika pia kuona nipo salama na jukumu.
Hivi mnaruhusiwa simu mkiwa kule kwenye kukimbiza mwenge?
Ya simu tunaruhusiwa, tunakuwa na mawasiliano.
Na mna chati hapo kidogo.
Ya mawasiliano ni muhimu, maana sisi wenyewe tuna mawasiliano wenyewe kwa wenyewe, maandalizi, lazima mawasiliano ni muhimu sana.
Kwa siku mlikuwa mnatembea kilomita ngapi kwa mguu?
Inategemeana na kwa miguu, inategemeana na jiografia.
Kuna wakati tulikuwa tunaona kwenye matope mnakimbia, mnavuka, mvua zinanyesha.
Ya inategemeana kwa sababu kuna mahali magari yanaweza kafika, lakini mwenge hausimami wala urudi nyuma, mwenge unaenda mbele. Kwa hiyo ni lazima tufike tulipokusudiwa katika siku hiyo husika.
Kuna watu wanasema kwamba mwenge huo unazima, ni kweli?
Hapana, mwenge hauzimi.
Haujawahi kuzima hata siku moja?
Haujawahi kuzima na wala uzimi.
Okay. Okay, lipi neno lako kwa wanababati kwa hivi sasa ambao wanakutizama na kijana ambaye anatamani kabisa anatamani kukimbiza mwenge kwa mwaka 2024 na miaka ijayo? Unamwambia nini? Kwa sababu tunaona mabadiliko ya ulivyokwenda kwenye mwenge na ulivyorudi, kabla hujaenda kwenye mwenge na ulivyorudi, una mabadiliko makubwa sana. Kwa mtu ambaye anakufahamu ndo atajua kwamba mabadiliko yapo. Unamwambia nini kijana ambaye anatamani kuwa kama Emmanuel Jackson?
Niendelee kuwatia tu moyo vijana wenzangu, sisi wote ni vijana, tuna safari ndefu ya kupambana, kujitafuta, tusi give up. Mungu ndo ana hatima kila mmoja wetu. Kwa hiyo serikali ina fursa nyingi, na mimi nitapata nafasi na nitajaribu, nitaandaa makongamano mengine mbalimbali ya kushare na vijana wenzangu fursa ambazo nimeziona katika nchi, baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo nimezipita, fursa zilizopo moja kwa moja kupitia ofisi yetu ya Waziri Mkuu, kazi vijana, ajira na watu wenye ulemavu, fursa za mikopo, fursa za uwekezaji wa vijana, uwezeshaji wa vijana kiuchumi, shughuli nyingi nyingi ambazo zipo. Kwa lakini pia mikopo mbalimbali ambayo inatolewa kupitia halmashauri zetu, lakini fursa hizi kwenye wizara mbalimbali zipo kama wizara ya kilimo, ya ufugaji, fursa zote ambazo tutaandaa na tukutana vijana wengine kwenda kuwatia moyo kikubwa, tupambane, bado tuna nafasi kubwa kujitafuta na kujipata.
Kwa hiyo kuna dawati ambalo utaliandaa la vijana, mtakutana nao.
Ya, lazima nitaliandaa, lazima, bado nina deni kubwa sana kwa vijana wenzangu, maana mimi nimepewa kuwa mwakilishi tu mmoja kwa kile ambacho nimekipata, lazima nijaribu na vijana wenzangu.
Okay. Kushare na wenzako.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Emmanuel, na niseme asante sana kwa kuweza kushiriki kushare na sisi habari za kuhusiana na Mwenge wa Uhuru tangu umeanza safari yako mpaka hivi sasa. Na mimi niseme asante sana kwa kuja Smile FM, na nikwambie Smile FM ni nyumbani muda na wakati wote, wewe unaweza ukafika.
Yeah.
Na matukio mengine maalumu kama ukiona tuna nafasi ya kuja kama hivi, basi itapendeza sana tukiweza kushirikiana kwa pamoja.
Yeah.
Na hii ni Smile FM, popote pale ambapo utakuwa unaitizama, usichoke kusubscribe, kulike pamoja na kushare na marafiki kuweza kupata habari zetu ambazo zinakuwa zinaandaliwa hapa. Asante sana Emmanuel. Na haupendagi muziki kidogo?
Nashukuru sana.
Maanake kuna wako vijana wanasema kwamba iko cheza yako ambao wao wanaifahamu.
Sio cheza, mimi sasa hivi na nyimbo za morali ambazo tulikuwa tukiwa kwenye mbio huko tulikuwa tunaziimba sana.
Zile nyimbo zingine umeachana nazo.
Nyimbo zipo. Unajua muziki ni sehemu ya maisha. Yaani kila mtu kuna vitu ambavyo anavipenda. Kwa hiyo kwa nyimbo ambayo huwa tunaipenda sana wakati kwenye nyimbo za morali huko ambapo tulikuwa tunaimba. Usimseme Samia, usimseme, usimseme mama, usimseme woyo.
Ndio nyimbo yako hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa inanifariji kwa maana naona kazi kubwa ambayo ya heshima inayofanywa kwenye nchi. Kwa hiyo kikubwa
Ukimsema unakosea kabisa, kwa sababu unakuwa hujui.
ya unakosea sana.
Nyinyi mnaoona huko upande wa pili na unasema kweli usimseme.
Ya real. Ndo.
Yeah, Smile FM Radio 95.3 na Smile TV, usimseme mama.